Jamboni nyote. Nimesema is how to fix Kenya, si ndio? How to fix Kenya. Sasa kwa majina mimi naitwa Philip Omula Matalo, na katika nchi yetu ya Kenya, napenda nchi yetu ya Kenya namba moja. Na nchi yetu ya Kenya naonanga ni kama ndio land of Eden. Yaani ndio Canaan, the promised land. Na nikiona mkichezea nchi yetu ya Kenya hivi, sioni kama tunaelekea mahali pazuri. Na kwa sababu niende kwa haraka haraka sana. Kwanza tunaanza kujiuliza, wewe uko na wasiwasi mvua inaweza anza kunyesha saa hii. Nchi as an individual, nchi yetu iko na wasiwasi yake. The continent has got its own problem. The world has got its own problem. So let us start fixing the problem of Kenya. Jambo la kwanza, kwa hii nchi yetu shida, unajua juzi tumekuwa na some echoes, echoes of Gen Zs, echoes of kila mtu nasikia echo ya corruption, echo ya njaa, echo ya budget, echo ya tax, echo, echo. Hizi echo zote, they are just only signs of the problem that is bedeviling our country. That where did it start raining on us as a country? Are you together? Where did it start raining on us, our country? Because usipoziba ufa, utajenga ukuta. Utapata milango zimeanza kufanya fanya namna hii, madirisha inafanya fanya namna hii, ukirekebisha huku, huku inakuja. Huku njaa inakuja, huku ufisadi inakuja, injustice inatokea pande hii. Sasa mnakuwa, those are just effects of the problem. Once a problem is identified, it's always a half solved. That ukigundua wewe unagonjeka malaria, utaenda kwa dawa ya kutibu malaria. And if you have not diagnosed the disease that you are suffering from, Omera, utatibu na Panadol, toa hiyo budget kidogo, utatoa aspirin, toa hiyo tax kidogo, sijui punguza bei ya hapa, but you are not solving the problem. This problem began some years back. Na ilianza mbali sana. You can't blame the one who is here. Hata wewe nikikuchukua sasa ukuwe rais, you'll still suffer the problem because the problem has not been identified. Now, if the problem has not been identified, how can you go to the possible solutions of solving that problem? Hiyo ndio Kiswahili kizungumkuti hapo. Sasa wangwana, mwelewe hii kitu mnasikia tax. Tax did not come on a silver platter. It came by bleeding blood of people, of those people when it began. You go to the histories of taxes, I cannot go inside it. But you just know it did not come on the silver platter. Ilikuwanga ukishika tajiri moja, so unasikia siku hizi kama mfano, nani, mheshimiwa fulani akikufa, wangwana wanapiga makofi. Sasa unashindwa, somebody's death, do you clap hands? No, they clapped hands sometimes back. History repeats itself. And if you cannot correct ourselves, we understand the problem. I'm telling you, we are totally in a disorder. And our problem is only one: social imbalance. If you are not going to solve the problem of social imbalance, sisi finished. Sisi kwisha. Tunaenda kuwa kwa lawless society. Yani, without a head, without a tail, unless we solve it. Now, if you try to apply these solutions, kama for example, you can use solutions kama curative preventive measures. Preventive measures to prevent this problem imepitwa na wakati. Using curative measures imepitwa na wakati. The only solution that can be applied for now is a moderation method. Kumoderate. Mfano, example, kama wananchi saa hii, unajua ukikutana na hata kwa barabara, they're already in a disorder. Even disorder tu ya kutembea, they're in a disorder. Of which wako kwa disorder, of which wakitembea, wanatembea ukiona ni kama wanatembea ni kama walevi. Wanakucharge charge. Si mnaona wanacharge charge namna hii? So ukitembea ukienda huku unapata ameenda huku, ukienda huku ameenda hii pande hii. Sababu mentally Physically, emotionally disorder. So, because of social imbalance. Kwa hivyo ningeomba wale wangwana wa pale juu, endeni mwambie wale wangwana wakitaka kusaidia Wakenya wetu hao kwanza wasitembee namna hii namna hii na uchumi ipanuke juu. Wahakikisha you keep left is a rule. Is a rule the sun rises from east to west. Is a rule every citizen should walk keeping left. Ukitoka pande hii keep left, ndio tusichajiane. You can't steal from another one. Kwa daraja we don't walk just everything for flyover. Keep left. You keep left, you are easing up the movement. Hata ukiwa na emergency utakimbia na ufike hapa mara moja. Asanteni sana, ningeendelea lakini sasa sometimes siku ingine tutasema sana.
We welcome you tomorrow, Elder. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Philip Omula Matano. Sipigeni makofi ya kilo bwana. Sisema ni ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli.
Ama nianze kusema wewe ufanye kazi vizuri. Hata utengeneze barabara na unafaa na mkitumikia force to solve the problem of imbalance.
Hapana, ni ukweli. Ni ukweli.
It's just fueling the fuel. Thank you.
Thank you very much. You are